Ungekuwa umefutwa kazi kwa sababu ya magonjwa.
Nilikuwa nimefutwa kazi kwa sababu ya magonjwa.
Wow. Mama, naona mtu ana ulcers. Ni nani?
Kwa majina naitwa Beth.
Waitwa Beth Ngugi. Kwa majina waitwa Beth Ngugi.
Kwa majina naitwa Beth Ngugi kutoka Mnarani.
Ndunge kutoka Mnarani Village. Nani ako na ulcers? Vidonda vya tumbo.
Ni mimi.
Ni wewe. Ni mara yako ya kwanza kuwa hapa?
Ni mara ya kwanza.
Njoo upone, Yesu Kristo atakuponya sasa. Unaweza ukaja moyo wako. Nilikwambia kuna kitu niliwafundisha kwa mkesha wa Tuesday. Nikamwambia Mungu ameleta baraka za kila mmoja kupitia nabii wake. Ameweka kila aina ya mtu yoyote uko hapa ndani yangu. Nikiitamka inaweza ikaja kwako. Lakini haiwezi kuja kwako kwa sababu wewe ni mshirika. Inakuja kwako kwa sababu umeweka standard ya huyo Mungu. Sasa panaweza kuja mtu mgeni ameweka standard ya Mungu mbali, akaletwa akapokea kile ulichokuwa unastahili kupokea, kikaenda na yeye, na wewe ukabakia hapa ukiwa haujapata kwa sababu ya kuzuia standard. Ndio nikakwambia baraka za Mungu ziko na macho. Mama, ulcer zimekuwa kwa muda mgani?
Nimekuwa na ugonjwa wa sukari, high blood pressure, ulcers, moyo kwenda mbio kwa muda wa miaka 6.
6 years. Sasa unaamini Mungu anaweza kupona sahihi?
Naamini naweza kupona.
Sahihi. Simama hapo. Anza kufungua moyo wako. Umenisikia? Umeokoka?
Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Asante. Inua mikono yako chini. Inua mikono chini. Sema Bwana Yesu, asante kwa uponyaji wako na rehema zako.
Bwana Yesu, asante kwa uponyaji wako na rehema zako.
Unisamehe na unitakase.
Unisamehe na unitakase.
Uniponye high blood pressure.
Uniponye high blood pressure.
Uniponye ulcers.
Uniponye ulcers.
Na magonjwa yote ya moyo kwenda mbio.
Na magonjwa yote Na moyo kwenda mbio.
Ipone leo.
Ipone leo.
Mauti inayozunguka katika anga ya familia.
Mauti inayozunguka kupitia anga ya familia.
Nimeilaani.
Nimeilaani.
Na nimefunga huo mlango.
Na nimefunga huo mlango.
Damu ya Yesu ituzingire.
Damu ya Yesu.
Maagano niliyofanyiwa.
Maagano niliyofanyiwa.
Kwa vitu vya kukunywa.
Kwa vitu vya kukunywa.
Vya kukula.
Vya kukula.
Na hata vya kuhifadhi. Vya kuhifadhi.
Na hata vya kuhifadhi.
Kwa jina la Yesu zivunjike.
Kwa jina la Yesu zivunjike.
Baba, naomba umponye dada yetu na umtakase na umrehemu. Mkono wa rehema na pumzi ya Mungu ipumzi. In the name of Jesus. Father, heal her. Heal her now. Ulcers go. High blood pressure go. Moyo kwenda mbio go. Every pain in her body go. Healing is your portion. Amen. Angalia. Angalia kile uko unasikia sasa. Angalia utofauti na vile uliko sasa. Uko unasikiaje?
Nilikuwa na shida ya kuumwa na magoti.
Sasa
Sasa hii nashukuru.
Na sasa unasikiaje?
Nimeona tofauti.
Uko unaweza kukunja miguu yako ama nini?
Nikikunja hivi, nikikunjua nasikia uchungu.
Ah, kunja na kunjua. Niambie kama uchungu huko, niambie uko pastor. Kunja. Iko.
Hakuna.
Hakuna kunja. Kunja yote. Moyo wako unaenda mbio. Kwako unaenda mbio. Nini kwako unaenda mbio?
Moyo kwenda mbio, high blood pressure na sukari.
Sawa. Moyo ukienda mbio nini uko huwezi kufanya?
Siwezi kuinama, siwezi kufua, siwezi kufanya kazi yoyote.
kimbia, Hata kukimbia. Haya, tunaenda ultra max. Set go. Haya, 1 2 3 go. Twende tena kule. 1 2 3 go. Arudi. Moyo unaenda mbio. Hauendi mbio. Wewe huwezi kuinama.
Kuinama, yaani kufanya mpaka nifanyike.
Haya, inama. Inuka. Inama. Inuka.
Unaona makofi yako vile yanakuwa vipi? Maana utukufu kwa Yesu. Tumpatie Yesu makofi. Tumuongezee Yesu makofi. Tumpatie Yesu vigelegele. Haleluya. Hapo hiyo utukufu. Mama, Yesu amekuponya kabisa.
Amen. Amen.
Moyo kwenda mbio, alsa zimeondoka, magoti yamepona.
Amen. Amen.
Baada ya miaka 6 umepona kwa sekunde moja.
Amen.
Umesikia? After 6 years, 6 years, Mungu anakuponya in one second.
Amen.
May he receive all the glory. I said, may he receive all the glory. Ndio maana huwa unasema mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Nasema nipungue, wewe mimi hapa nipungue, wewe uongezeke. Nipungue, oh, wewe uongezeke Yesu, uongezeke sana. Thank you, Lord. Mama, Mungu amekuponya.
Amen.
Kumekuwa na mauti katika familia, watu kukufa.
Wamekufa wengi, hata tumebaki kidogo.
Sio nimekwambia, na simuona nimemwombea nikasema tunafunga mauti inayozunguka katika anga. Si tumeomba hiyo kitu. Sasa umesikia anasema wamekufa, wamebakia kidogo. Umebakia wangapi?
Mama na baba walikufa, alafu kukafa baba zangu wawili na dada watatu. Sasa tumebaki watano. Tulikuwa sote tuko 10 kama na mama na baba.
Watu 10. Kwa hivyo watu 17 wote wameondoka.
Wameondoka duniani.
Mmebaki 5. Na nyinyi wote ni mashida magonjwa.
Magonjwa ya sukari, high blood pressure, ulcers, hizo ndio zinaua wengi.
Si ndio ziliua familia?
Na kansa.
Ndio kansa
Na pumu.
na pumu. Sasa wanaweza kupata nafasi mmoja nao wote. Niombee familia. Wako hapa
Wengine wako hapa Mnarani, wengine wako Mtwapa, wengine wako Bara, Machakos.
Machakos. Mnaweza mtafanya ibada ya familia. Alafu niwafundishe kukomboa familia. Unajua mimi nilisimama na familia yetu. Kwetu hakukuwa mtu ameokoka. Na kama waliokoka ni ile nyanya yetu aliokoka, ile adili na babu yangu na mama yake na bibi yake. Babu yangu na babu yangu ambaye nimezaliwa, babu yangu babake mamangu na bibi yake ndio walikuwa wameokoka kwa SK, na nyanya yangu mzaa baba alikuwa pia ameokoka kwa SK. Tangu nilipokuwa mdogo hakuna siku ilitangazwa maombi ya mfungo. Kitu niliona nyanya akiombea chakula, anaombea mpaka taifa nzima, na ni chakula tu mpaka nifungua macho na kwazika chakula kimewekwa. Sasa unajua kitambo kukipikwa chapati na maharagwe, acha kujifanya wewe kupitia huko, hata mimi nilipitia kukipikwa chapati na maharagwe. Sasa nikafanya ujanja, nikasema sasa wakati zinapikwa najifanya nasinzia, ndio nipewe nikule mapema kabla ya maombi, maana ataomba maombi marefu. Alafu kitu ambacho nilikuwa naona kwa nyanya ni kuchukua mayai ya kuku na nduma na ndizi na mananasi shambani anapelekea pasta. Sasa mchungaji sasa haya mayai singepikiwa hiyo, lakini maombi ya kufunga iko hapo. Sema amina. Siku ile nilipookoka, nilipokuwa sijaokoka, nikawa nasema siku ile nitaokoka mimi. Mimi nitakuwa naenda kanisa, nitakuwa nikiekelea watu mikono wanapona. Niliona mahubiri ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Benny Hinn na Bonnke.
Kabla sijaokoka. Sasa nikapenda hiyo kitu. Nikasema nikiokoka sitakaa na wokovu kama wanyanya. Hakuna siku ametuombea, nikaona watu wakianguka, nikaona watu wakipona. Mimi nikiokoka nitakuwa kama hao. Sasa naambia marafiki zangu wananicheka kweli. Wanasema wewe uokoke. Utaona. Na Mungu akanisaidia, kumbe ni unabii nilikuwa naandika. Sikumaliza hata miezi 6 nikaokoka. Nikaanza kutafuta Mungu. Nikabadilisha dini ya SK, maana nilibatiziwa SK, nikaekelewa mkono SK. Ubatizo wa SK ni kama sherehe wa Anglican. Mnavaa nguo nyeupe, shati nyeupe na trouser ya black. Alafu mnapika, alafu unakuwa na msimamizi. Hapa ni vile tunaingizwa baharini, unaenda peke yako. Hata hakuna kitu kimepikwa nyumbani. Kuliko kunapikwa, inakuwa kama ni harusi. Unakuwa na msimamizi. Sasa nikatafuta msimamizi aliyekuwa na duka, mzee mmoja, maana ningekuwa awe msimamizi wangu ndo nikienda nipatie biskuti. Unajua napima, niko napima. So nikasimamiwa, nikakelewa mkono na bishop mmoja alikuwa anaitwa Bishop Mwaluda. Ndo aliniekelea mkono akanibatiza. So nilipookoka nikabadilisha ministry dini. Nikaenda dini ile watu walikuwa wanasema ni ya kulialia, Pentecostal, nikaenda huko. Nikawa naomba, nikaanza kuomba, kufunga, watu wanashangaa hii ni dini za aina gani? Kwetu hatujaitangaziwa maombi, kwetu hatujaitangaziwa mkesha, kuna mambo. Mkesha tulikuwa tunakesha ile mambo ya Pasaka, ile Christmas na ile usiku wa 24th kuamkia 25th. Ndio watu wanaenda wakizunguka na manyumba wakiimba ati Yesu amezaliwa na kuchukua sadaka. Na wale wanaimba wanavuta masigara na nini. Alafu wanakuja wanakaa kwa mlango wanaanza kuwaimbia Masia amezaliwa na beza, alafu unafungua kwa mlango na wabwagia sadaka tu. Wanaenda kila nyumba. Hiyo ndio tulikuwa tunajua ni mkesha. Na 31st kwenda tunakwenda ku act drama. Sikujua ni mkesha ya maombi. So nilipookoka nikabadilisha area, nikaanza kuombea familia. Unaenda kazini, njoo nikuwekelee mkono upate neema ya baraka. Nikasema nitabadilisha wokovu, neema ya wokovu ingie. Hakuwa kumefungwa harusi kwa familia, hakukuwa na wokovu wa kulialia. Nikaomba, hiyo nira ikavunjika, nikawa mtu wa kwanza kupeleka harusi, nikawa mtu wa pili wa kwanza kuleta wokovu wa kulialia. Sasa hivi ninavyosema, katika familia tuko mapastors karibu wa 6. Mwingine ni wa Winners Chapel Kisii, mwingine ako Mombasa, wengine wako Taita, Mwatate, sijui mwingine yuko Taveta. Ni mapastors. Mimi ndio nilifungua mlango wa pastors katika familia. Niliombea familia, nikaileta kwa mikono ya Mungu. Unaweza ukabadilisha familia yenu ukiamini. Familia yenu inaweza kusimamishwa mauti na mwanze kuzaa mapacha mapacha, mpikave wote waliofariki wazaliwe, na msiwaite majina yao waliokufa, wabadilisheni majina ya Biblia.
Amen. Amen. Amen.
Umenisikia? Maana mkiwaita majina ya walioenda, ile roho tena itawafuata. Unaamini Mungu anaweza kubadilisha familia yako?
Anaweza.
Unaweza uwalete siku moja. Lakini mpaka nitangaze family service. Tutafanya family service. Kimaliza maombi nitawaambia nini. Tuweke wakfu familia zetu kwa Mungu tena. Mwaka jana sisi tulifanya family service. Na kuna watu walitestify kuhusu familia zao. Na mwaka huu ni mwaka mpya. Shetani ameleta strategy gani kwa familia yako? Na sisi tupeleke strategy nyingine kwa Mungu. Kwa sababu ya familia zetu. Angalia huyu vile anasema. Walikuwa kwa 10 na ngapi? 2. Wamebakia 5. Baba mama ameondoka na madada zote, ni dada na ndugu
Dada watatu na ndugu wawili.
wawili, na wote ni kansa na pressure
Kansa, presha na pumu.
na pumu ndio zinawapeleka. Sasa hiyo ndio investment ilipandwa kwa hii familia. Na nani amepanda hii investment? Ni shetani. Na Mungu pia anaweza akapanda investment yake, hazina kwa familia. Akapanda ukuhani, akapanda uongozi, akapanda utajiri. Sasa hawa wamepandiwa na adui ya Mungu, mauti. Kwenu ni Ukambani?
Kwetu ni Machakos, Yatta Matuu.
Yatta Matuu. Yatta. Niliombea mama mmoja yule wa Machakos, yule wa Mombasa, Machakos sijui ni wapi. Kwao walikuwa kila mwisho wa mwezi wa 8 lazima wazike. So ikifika mwezi wa 6 anaanza kuchanga pesa. Hachangi pesa ya kununua chakula, anachanga pesa ya kwenda mazishini mwezi wa 8. Na mtu hajakufa. Na ikifika mwezi wa 8 atapigiwa simu fulani. Maana ikifika mwezi wa 6 mwisho kuna mtu analazwa. Anaenda hospitali alafu anapelekwa ICU alafu anakufa. Alafu mazishi ni mwezi wa 8.
So akaja mwezi wa 6 kanisani, amekuja kwa ibada tu ya one on one. Ikawa ni ibada, ilikuwa ni Friday. Akaja tu kanisani. Akaniambia, "Pastor, nimekuja maana sasa hivi nimeanza kuweka fedha." Nikamuuliza ya mjengo ama ya biashara, ya kwenda nyumbani. Kwa nini? Maana nguo tunazikaga mwezi wa 8. Sasa hivi ninavyosema kuna mtu yuko hospitalini na tunatarajia mwezi wa 8 tutaenda kumzika. Na ako na mtoto alizaliwa. Na huyu mtoto wake alipozaliwa akaoshwa na maji, yakachanganywa na mavi ya mbuzi, akaoshwa na maji alafu yakaenda akatupwa baharini. Mtoto alipofika miaka 3 anamwambia mamake, nataka kwenda baharini. Miaka 3 akawa anashinda baharini, jioni anarudi. Semeni amina. After maombi mtoto akaacha kwenda baharini na mauti ikafungika kwa familia. Familia ikakombolewa. Wewe unaweza kuwa msaada wa familia yako ama unaweza kuwa laana kwa familia. Inategemea vile utaichukulia. Sasa mama, Mungu amekupatia mlango wa kupona instant ili uponye na familia yako. Ukitaka Machakos, Matuu, wapi? Yatta. Ukitaka Yatta, Machakos, Matuu ipone familia yenu, amini Mungu. Hakuna kitu Mungu hawezi.
Alafu nilikuwa nakwambia wakati kuna madhabahu ya uganga.
Si ndio hiyo inawapeleka. Hiyo madhabahu yote ndio hiyo, si nimekwambia ni investment imewekwa na shetani. Sasa mpaka tuligeukie Mungu tuvunje. Unajua watu wanasemaga there is no altar. Hai mafundisho ya altar si mafundisho ya Mungu. Hii ni roho. Hii inawapeleka kweli, ni roho, si ni madhabahu. Inawaita. Inawaita wakufe. Sasa hii ni mgonjwa. Kuna mtu mwingine katika familia ana shida tumbo, hata saa zingine choo inakuwa na matatizo.
Ni mtoto wangu first born.
Aya, choo inakuwa, umeniambia hiyo. Umeniambia.
Sijakwambia.
Nimekwambia mimi kupitia Roho Mtakatifu. Nimejuaje? Kwa sababu madhabahu ya Mungu yako ndani yangu kunipatia uhai, siri yake. Na madhabahu yako kwao ya kishetani ya kusukumia hayo maroho. Sasa huyo anashindaga mpaka anashindwa kuenda chooni. Ni roho itakuja mfanye afanye operation. Isiposhughulikiwa mapema, Roho Mtakatifu akaingilia alete ukombozi. Lakini Mungu amekuponya, ataponya hiyo familia.
Amen.
Unaamini Mungu?
Amen.
Umefurahia?
Nimefurahi.
Utamtumikia Yesu
Hata nahitaji kumtumikia Yesu katika siku zilizobaki hapa duniani.
kweli, umlipe kwa mazuri.
Yeah. Amen.
Si wale tulikuwa shule ndio wafundisha kuhusu kumlipa Mungu. Utamlipa Mungu kwa kutembea vizuri vile Mungu amekuita.
Amen.
Live according to your calling. Utamlipa Mungu kwa kumtumikia na ile neema amekupatia.
Amen.
Utamlipa Mungu kwa zile baraka Mungu amekupatia nazo, utumike nazo. Hiyo ndio njia ya kumlipa Mungu. Sasa Mungu anakupenda mama, na amekuleta wakati wa sasa.
Amen. Amen.
Nimekuombea, lakini kuna vita unastahili kupigana kwa sababu ya hii familia.
Amen. Amen.
Sawa?
Sawa.
Ili mtu mmoja asikatwe mguu, kwa sababu naona shida ya mguu.
Amen.
Nani huyo?
Ni mimi nilikuwa naambiwa niko na arthritis, kwa hivyo natakikana nifanye operation ya magoti.
Umesikia? Nimesema ili mtu mwingine asikatwe mguu. Sasa tumikia Mungu. Usipotumikia Mungu, hiyo shida itakuja, maana tayari ilishapandwa.
Amen. Amen.
Na sasa bahati mbaya ukishawekwa hiyo alama, kupona kutakuwa ni shida, kwa sababu si ugonjwa, ni madhabahu inataka kuleta nafasi. Ndio hiyo chanzo cha ugonjwa wako wa kukupeleka. Lakini sasa kwa sababu Yesu Kristo atatake control, God is in control, atakuponya. Umenisikia mama? Sasa kaa vizuri, anza kujitoa. Unaenda kanisani?
ADCC, Anointed Grace Church of Christ.
Anointed. Sasa nataka uwe anointed kweli, isiwe ni jina tu peke yake, uwe anointed kweli.
Amen.
Wow. Ukitokea hivi mashetani yanatetemeka. Unajua maandiko yanasema malango ya kuzimu hayatatikisika, maana kanisa limejengwa. Kwa nini tutisikiswe? Ni kwa sababu tumejengwa, lakini hatuko katika standard ya Mungu. Tukiwa kwa standard ya Mungu, malango ya kuzimu hayatatutikisa. Mashetani mengine yatakuja, utayapiga knockout. Umenisikia mama? Sasa anza kutumikia Mungu, fuatilia. Kama sikwambii uhame kwa kanisa hili, lakini nakwambia fuatilia, kwa sababu kuna kitu.
Amen.
Nikikwambia uhame itakuwa ni mimi ndo nimekuita, lakini nikikwambia ufuatilie ni mwelekeo nimekupatia tu, lakini Roho Mtakatifu ndo anaweza kujua wewe ni wa hapa ama ni wa anointed.
Amen. Amen.
Sawa? Lakini Mungu anakupenda.
Amen.
Mungu anakupenda. Kuna mtu sijui nani alikuwa na shida ya choo, kufunga choo.
Ni wengi mpaka nyumbani, sio
Anafunga choo. Kuna anointing ya magonjwa. Shetani aliamua kuweka hiyo kitu. Matatizo. Na imagine, wacha nikushangaze. Hii familia ilikuwa kuna roho ya utajiri. Kulikuwa na roho ya utajiri kwa waliotangulia.
Kweli.
Lakini sasa wanaishi maisha ya taabu.
Amen. Hata kazi yangu iliharibika.
Wow. Geukia jirani yako, mwangalie kwa huruma, mwambie utainua viwango vya Mungu jamani. Unaona kwa nini Mungu anafanya haya mambo? Anafanya haya mambo. Si kwamba hawezi akafanya hata kwako. Maandiko yanasema ishara hizi zitafuatana na waaminio. Wale waaminio ni wale wameamua kuinua viwango. Ukiamua kuinua viwango hakuna Mungu hawezi akatenda chochote. Ndio maana mimi nawaomba wale ambao tuko tayari kufanya kazi ya Mungu, tuinueni viwango. Utaona kile Mungu ataanza kufanya kwa maisha yetu. So nimebariki maisha yako mama, fuatilia tu Mungu na uvunje hizo miungu.
Amen.
Hautafanya operation. Haya maneno nimeyachora kwa anga yako. Hautafanya operation ya miguu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hautakufa mapema kabla ya wakati wako. Bali sasa ili uhifadhi huu nabii, maana kuna njia ya kuhifadhi maneno ya Mungu kwa maisha yako yafanye kazi.
Amen.
Urudi kwa Mungu sasa na uanze kutumikia Mungu. Alafu tubu dhambi za waliotangulia, kwa sababu wengi wao wengine walichanganya, ndio maana wakakufa, sababu waliita miungu mingine, wakatafuta msaada kwa nguvu za uchawi, lakini haikuwapatia msaada, iliwavunia mauti. Apandapo kwa mwili utavuna uharibifu, upandapo katika roho utavuna uzima wa milele. Sasa walipanda kwa mwili wakavuna uharibifu. Sasa Mungu amekupatia nafasi hii, secure the position. Nitakufundisha kuhusu managing the seasons of God. Una manage ile season Mungu amekupatia, unaimanage vizuri. Kwa nini anaitwa manager kwa bank? Unajua kwa sababu gani? Kwa nini anaitwa manager? Nani amesoma hapa mambo ya management? Nyosha mkono. Hata kama ulipitia tu ukachungulia kwa skuli alafu ukarudi. Ulisoma mambo ya management? Umesoma mambo ya management? Umesoma? Umesoma management? Hakuna mtu hapa amesoma management. Sasa mmesomea nini? Mmesomea kuja kwa ibada? Management. Njoo tusaidie, tuambie management anafanya nini? Alafu ndo nikupatie mfano kuhusu managing your season. Ndio ujue kwa nini nasema. Njoo dada yangu. Yes, sir. Tusaidie. Msaidieni haraka penye penye. Ni mtoto wako huyo. Leo umekuja naye. Sawa, nitamuombea. Sawa. Nataka usikie, ndio nikianza kufundisha kuhusu managing your seasons. Usitumie season yako vibaya, manage vizuri. Some microphone asaidike hapa. Njoo tu hapa hivi, njoo hapa hivi. Ndio kamera ikushike vizuri. Haya, tuambie sasa, what is the work of a manager?
Manager is to manage to
Tuongeleshe Kiswahili maana kuna watu hapa ni wazungu lakini hawakushika kitu. Hivyo kwa Kiswahili.
kupanga.
Kwa hivyo manager kwa Kiswahili anaitwa manager. Manager ni wa kupanga nini?
Kupanga idara,
Idara, ofisi, kazi, kampuni hiyo.
watu.
Kama sasa governor wa Kilifi ni manager wa kaunti ya Kilifi, anapanga, si ndio? Sasa tunaposema managing your season, kumaanisha wewe ni manager wa ile majira Mungu amekupatia. Ukia manage vibaya hayo majira hayatakuzalia matokeo. Ukia manage vizuri yatakuzalia matokeo. Sasa mama, hii ndio season, hii ni season yako ya kuweza umanage familia yenu irudi kwa Mungu.
Amen. Amen.
Ukitumia haya majira vizuri, kuyapangilia vizuri, familia itarudishiwa na watu wataanza kuzaa mapacha mapacha, wawili wawili, kama vile safina walivyoingia wanyama wawili wawili.
Amen. Mm.
Hivyo ndio Mungu ataachilia hizo baraka za watu wawili wawili.
Amen.
Unajua, unaweza ukaona ni Pastor Haron anaongea, lakini it's the spirit of God in me.
Amen.
Utaanza kuzaliwa wawili wawili, ku restore back kile ambacho kiliondolewa na shetani. Lakini itategemea vile umemanage, vile umepangilia maisha yako.
Amen.
Si pasta kupangilia haya maombi, nimekuombea ni kukupatia direction na mwelekeo, lakini sasa wewe ndio uko na ushindi wako wewe. Nimeongea hapa mwanzo, huku wako umekuja kuchelewa, nikasema kwamba wewe ndio unaweza kuwa adui wa wewe. Amen. Huyu anointed kweli, yuko anointed. Ubarikiwe mama, ubarikiwe.